Uchaguzi wa mpira wa miguu mkoa wa Lindi Lilefa. Nawakilisha wajumbe wenzangu wa kamati ambapo tupo watano, nikiwa mimi mwenyekiti, makamu mwenyekiti akiwa anaitwa Mariam Kashulwe, katibu Fidea Mnunduma, mjumbe mmoja Oswald Sanzia na Hamidu Bobali mjumbe mwingine. Kamati hii rasmi inapenda kutangaza chaguzi za wilaya katika mkoa wa Lindi kwa wilaya zote Lindi mjini, Kilwa, Liwale Nachingwea na Ruangwa kwa mpira wa miguu wanawake na wanaume katika nafasi mbalimbali ambazo nazitangaza leo hii. Nafasi ambazo zitagombewa na watu ambao watatia nia kutaka nafasi hizo ni mwenyekiti nafasi moja, makamu mwenyekiti nafasi moja, wajumbe wa kamati tendaji ambapo watakuwa na mjumbe mmoja wa mkutano mkuu na mwakilishi wa vilabu. Kwa hiyo napenda nitangaze sifa za wagombea katika nafasi zao mbalimbali, ambapo kwa sifa namba moja, kwanza kabisa wagombea hao lazima awe raia wa Tanzania. Sifa ya pili, awe na kiwango cha elimu kisichopungua kidato cha 4, nikimaanisha awe na cheti cha elimu ya sekondari. Sifa ya tatu, awe amejishughulisha na shughuli za maendeleo ya mpira wa miguu kwa angalau kipindi cha miaka 2. Sifa ya nne, awe na umri angalau miaka 21 na kuendelea. Sifa ya tano, hasiwe na hatia yoyote ya kosa la jinai na kuhukumiwa kifungo bila mbadala wa faini. Na sifa ya sita, awe na taaluma ya aina yoyote ya michezo inayotambulika kisheria. Na sifa ya saba, mtu anayegombea nafasi ya mwenyekiti lazima awe na uzoefu mzuri na uliothibitishwa angalau miaka 3 katika utendaji wa mpira wa miguu na awe na uwezo, uadilifu na haiba ya kuwakilisha chama atachokiongoza ndani na nje ya mkoa huu. Gharama za kuchukua fomu katika nafasi mbalimbali naziweka wazi leo hii. Kwa mwenyekiti gharama itakuwa shilingi 100,000 kuchukua fomu. Makamu mwenyekiti gharama itakuwa shilingi 100,000 kuchukua fomu. Mjumbe wa mkutano mkuu gharama itakuwa shilingi 70,000 na mjumbe wa kamati tendaji gharama itakuwa shilingi 50,000. Hizi ndio gharama za wagombea wote ambao watachukua fomu kwa kugombea nafasi mbalimbali katika wilaya husika ambazo watasimamiwa. Tunapenda kutangaza, kamati inapenda kutangaza fomu zitapatikana katika ofisi za Lidifa Lindi mjini, Nafa Nachingwea, ofisi za Rudifa Ruangwa, Ridifa Liwale na Kilwa ni Kilfa, ofisi zao za vyama vya mpira wilaya, kwa fomu zote kwa viongozi ambao watatia nia kugombea nafasi mbalimbali katika mpira wa miguu wanaume na wanawake. Lakini pia nipende kutoa nafasi ya kuijua ratiba yetu. Kamati inatangaza ratiba ya uchaguzi kwa wilaya zote kwa viongozi wote ambao watagombea nafasi mbalimbali kwa mpira wa miguu wanawake na wanaume. Leo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2024 kamati ndio tunatangaza uchaguzi wa viongozi kwa nafasi ambazo wanagombea. Tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2024 hadi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024 kuanza kuchukua fomu na kurudisha fomu za wagombea uongozi, na tarehe ya mwisho itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024 saa 10 jioni katika ofisi ambazo nimezitaja. Tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 kamati ya uchaguzi itapitia fomu za wagombea wote. Tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2024 hadi tarehe 13 kamati ya uchaguzi itatangaza matokeo ya upitiaji wa fomu za wagombea wa uongozi na kuweka wazi majina ya wagombea uongozi kwenye mabao ya matangazo katika ofisi ambazo nimezitaja za vyama vya mpira wilaya zote.
Tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024 kamati ya uchaguzi itatoa fursa ya pingamizi na mwisho wa kupokea mapingamizi yao itakuwa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024 saa 10 jioni katika ofisi hizo za mpira wilaya zote. Na tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024 hadi tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2024 kamati ya uchaguzi itajadili mapingamizi yote ambayo yametolewa kama yapo. Tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2024 itakuwa tarehe ya usaili kwa wagombea wote katika wilaya zote ambazo tumezitaja hapo katika vyama hivyo vya mpira wa miguu kwa wanawake na wanaume. Usaili huo utaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Na tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2024 kamati itatangaza majina au matokeo ya usaili wa wagombea wa uongozi wa vyama kwa nafasi zote, na itatoa barua kimaandishi kuwajulisha kama wamepita au la. Tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2024 kamati ya uchaguzi itakuwa imepokea rufaa na itakuwa mwisho wa kupokea rufaa, ambapo tarehe 22 kamati itasikiliza rufaa zote na kuzitolea maamuzi. Na tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2024 basi kamati itatoa fursa kwa wagombea wote kuanza kampeni kwa nafasi zao mbalimbali ambazo watakuwa wametia nia kuzigombea. Na tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024 utakuwa mwisho kwa wagombea kufanya kampeni zao, ambapo kamati hii imetoa muda wa mwisho kabisa kugombea kufanya kampeni hizo saa 12 jioni siku ya tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2024. Na Ijumaa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2024 kamati ya uchaguzi itasimamia uchaguzi wa viongozi wote katika nafasi zote kwa mpira wa wanawake, wa mpira wa miguu wanawake na mpira wa miguu wanaume kwa wilaya zote kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni katika wilaya zote. Mahali sehemu tutakuja kutoa tangazo.
Wanaweza wakawafikia ama kuzifikia hizo fomu.
Sambamba na hilo, napenda nitoe nafasi kwa wagombea wote ambao watatia nia ya kugombea wawasiliane moja kwa moja na kamati wanapoona kuna tatizo lolote. Kwa namba mwenyekiti ni 0784 70 60 54 au 0715 84 84 64. Lakini pia natoa namba ya katibu wa kamati Fidea Mnunduma ambaye ni mtawasiliana kwa 0621 11 94 38. Hizi namba ndizo zitakuwa zinatumika kwa mawasiliano. Lakini pia kamati hii tutakuwa na ofisi ambayo inatembea. Tuwasiliane sehemu yoyote, tutakufikia, tutakuelekeza upate fomu kwa wakati, urudishe na ufate taratibu zote ambazo kamati itakuelekeza. Nashukuru.
Labda matarajio yenu ni yapi katika chaguzi hizi? Ninyi kama kamati, kipi ambacho mnawasa hasa wale wagombea na wanachama ambao wataingia moja kwa moja kwenye zoezi la upigaji kura?
Kamati hii inawaasa wagombea wote kufata taratibu ambazo zimewekwa na kamati. Ratiba imetoka, ratiba hii ni ngumu kuipangua. Kwa hiyo wajumbe sijui wanakamati wagombea wote waangalie hiyo ratiba, na nitairusha kwenye magroups, na hapa Mashujaa nimekuja hapa tunaitangaza hiyo ratiba, wafate ratiba kama ilivyopangwa ili tusije tukapoteza muda tena. Muda umeisha, kamati inatakiwa isimamie huku wilaya, itoke iende mkoa kusimamia uchaguzi wa mkoa. Na mkoa wa Lindi kwa sasa tuko nyuma ya muda wa matukio haya. Kwa hiyo nawaasa wagombea, wadau wa mpira wajitokeze kuchukua fomu kwa nafasi mbalimbali ili kutengeneza mpira wao katika wilaya na mkoa wa Lindi. Hasa wanawake wajitokeze ili kufanya mpira wao wa wanawake, mpira wa miguu uende juu. Sisi kamati tutasimamia kupata viongozi bora na wenye sifa, bora na wenye sifa.
Kamati haitopita kutafuta viongozi ambao hawana sifa. Kama una sifa na unaona na vigezo, njoo chukua fomu uingie kwenye uchaguzi, na sisi tutafanya uchaguzi ambao uko huru na wa haki.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.